Ndugu wafuatiliaji wa page ya SN Graphics and Android Solution, nawakaribisha tena kwa mara nyingine muweze kupata faida. Na hakuna jambo ambalo linaushughulisha ulimwengu zaidi kama suala la corona. Hivyo basi kupitia chaneli yangu leo nitawaelekeza moja ya website ambayo inaweza kukupa taarifa za updates zote zinazohusiana na corona tena live, kwa maana kila kunapokuwa kuna kesi mpya iko updated, basi unaweza kupewa information au taarifa. Web hii inaenda kwa jina la Worldometers kama hivi mnavyoiona. Unaweza ukasearch kwenye browser yako na ukawa unaangalia updates za kesi mbalimbali katika mataifa tofauti. Kwa hiyo kama tunavyoona hapa kuna total case ya coronavirus mpaka hivi sasa wagonjwa ulimwenguni ni 4,407,340 na vifo ni kama hivyo unavyoona 165,069, lakini ambao mpaka sasa hivi wamerecover ni 625,128. Hii ni total case kwa ulimwengu, na active case tunaona asilimia 97 kwa 3, lakini mpaka sasa hivi close case inaonyeshwa kwa pasenti hiyo ambayo tunaiona 79 kwa 21. Lakini pia tunaweza kuona total case kwamba tangia Januari mpaka sasa hivi April kwamba tunaona graph inazidi kupanda, kwa maana kesi zinaongezeka katika mataifa mbalimbali, lakini haishii hapo, hata katika upande wa vifo na hapo unaonekana kwamba idadi ya watu wanaofariki kutokana na ugonjwa imepanda tangia Januari 22 mpaka April 11. Sasa hii ndio website ambayo itakuwa inakupa taarifa za ulimwengu wote, na unaweza ukasearch kwa country, unaweza kusearch kwa continent, yani kwa maana kwa bara au kwa nchi yoyote. Kwa hiyo nitajaribu kuonyesha tu baadhi ya maeneo kama ambayo yatakuwa yanakupa taarifa. Mfano unaweza ukaona hapa kuna case tofauti tofauti. Kwa paragraph ya kwanza kuna nchi, kuna total case, kuna new case, kuna total death, kuna new death, hivyo. Kwa hiyo utakuwa unapewa updates kila baada ya muda mfupi sana. Kwa hiyo unaweza kaangalia labda for instance tunaweza kuangalia labda kwa sisi ambao tuko katika taifa la Tanzania kwamba mpaka sasa hivi kuna wagonjwa wangapi, kuna kesi ngapi hivyo. Kwa hiyo ina maana unaweza kusearch au ukashuka chini kabisa mahali ambapo nchi yako ilipo. Kwa hiyo sisi Tanzania tuko hapa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaweza ukaona tunaonyeshwa kwamba total case ni 170, sawa, zinaonekana hapo, lakini mpaka hivi sasa wanaonekana waliofariki ni watu 7, lakini pia tunaonyeshwa ambao mpaka sasa hivi wameshakuwa recovered ni watu 11, lakini pia tunaona active case ni 152 hizi hapa. Kwa hiyo hii ndio app pekee ambayo taarifa zote za ulimwenguni, ndio web pekee ambayo taarifa zote za ulimwenguni kulingana na ugonjwa huu zitakapokuwa zinaendelea zitakuwa ziko updated hapa. Sasa nini ambacho naweza kukisema jamani, ugonjwa upo, kinachotakiwa ni kuwa makini, kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba kila mmoja kwa nafasi yake anachukua protection au kinga dhidi ya watu wake, yeye mwenyewe na wanaomzunguka pamoja na jamii. Kwa hiyo tuzidi kuhamasishana kuvaa vizuizi kama barakoa, lakini vile vile tusiache kunawa mikono wakati wote tunapoelekea kushika vitu vipya au tunapokuwa tuko katika mazingira ambayo sio rafiki, lakini pia tuepuke misongamano. Nashukuru. Hapa ndio SN Graphics and Android Solution. Kama huja subscribe, basi subscribe chini ya video hii ili usiweze kupitwa na chochote kile nitakachokuwa nakuletea.